Karibu tena tukiendelea na utajiri mkubwa wa habari. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, William Lukuvi amevitaka vyama vya siasa kutumia muda huu wa kumtumia kama daraja kwa ajili ya kutoa maoni na ushauri wao kwa serikali. Kutoka jijini Dodoma, Daniel Mkate na habari hiyo.
Akizungumza katika mkutano wa vyama vya siasa 19 vyenye usajili wa kudumu, Lukuvi amesema kama viongozi wa vyama vya siasa wangependa kutoa ushauri wenye tija kwa serikali, ni vyema wakapitia kwake ili afikishe maoni na ushauri sehemu husika.
Mtu yoyote ndani ya serikali, mimi nawakaribisha mpitie kwangu. Mimi ndo tutakuwa daraja lenu. Mna ushauri wa kimaendeleo, kwa sababu na nyie ni viongozi, lakini sio viongozi wa vyama vya siasa tu, lakini ni viongozi wa maendeleo vile vile. Kwa hiyo kuna jambo unawiwa kwamba hili hawa jamaa hawa, hili jambo hili lingefanyika namna hii, au mna wazo hili, mimi niko tayari kukuunganisha wewe na huyo mwenye jambo lake unayetaka kumwambia. Hata mimi ukitaka nisikilize nitasikiliza. Kwa hiyo nataka kujitambulisha kwenu kama moja ya kazi nilionayo mimi ni kuwa daraja lenu.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa akiwemo makamu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Bara Joseph Selasini amesema hawataki uchaguzi wa mwaka huu uwe kama wa mwaka 2019 kwa mtu kuenguliwa kwa kukosea herufi ya jina, huku mwenyekiti wa UDP John Cheyo amehoji TAMISEMI kutokuwepo kwenye mkutano huo licha ya kuwa ndio wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Sasa sisi tungependa sasa leo hii tupate mrejesho kutoka TAMISEMI kwa yale ambayo tuliyapendekeza, yale mapungufu ambayo tuliyaona huko nyuma, tupe mrejesho.
Nia ya kikao hiki ni cha dharura, ilikuja kuangalia ni vitu gani ambavyo vinaweza kusababisha uchaguzi huu usiwe sawa sawa.
Mkutano huo utaendelea kesho ambapo vyama hivyo vitajadiliana mambo mbalimbali. Nikiripoti kutoka Dodoma, Daniel Mkate.